Zikimake headline.
Ukiangalia ile project nzima mi kama Hawa nimemsaidia.
Iwe Bongo,
Labda hajalipwa hela, lakini hakuongea na mimi.
nje ya Bongo,
The message in the song is a problem.
nyanda za juu kusini. Zinyake hizi hapa. Pigia mstari.
Yes, ebwana, karibu tena hapa kwenye mgodi mwingine tena wapigie mstari ya The Splash ya Ebony FM kama kawa. Mimi naitwa Chris B na tukipaa futi 8,000 angani tunadondokea pale katika nchi ya kiburudani zaidi namba moja duniani, na zungumzia Marekani kama nilivyokudele. Kitumbua kimeingia mchanga hakiliki tena. Ndoa baina ya mwigizaji na mwimbaji wa Marekani TEYANA Taylor na mcheza mpira wa kikapu wa zamani wa NBA Iman Shumpert imeingia dosari baada ya kutalikiana kwa kile kinachodaiwa chanzo chake ni wivu. Kulingana na hati mpya za kisheria zilizonaswa na gazeti tando la TMZ zimeeleza kuwa mrembo Teyana amewasilisha taraka ya nyota huyo wa zamani wa NBA mnamo Januari, zaidi ya miezi 8 kabla ya kutangaza kutengana. TEYANA Taylor na Iman Shumpert wanachukua uamuzi huo wa kuvunja ndoa yao baada ya kuishi kwa miaka 7. Teyana anamshutumu mmeo Imani kuwa na wivu juu ya umaarufu wake ambao umekuwa ukikua kila siku na kuhisi ipo siku ataachana naye. Mambo ya kubwagana, au sio? Licha ya ukweli kwamba Imani alikuwa akipata pesa nyingi zaidi wakati akicheza mpira wa kikapu, lakini anaona kama hazitomtoshea kuendelea kummiliki mkewe Teyana kwa sababu ya umaarufu wake. Teyana anasema wakati mumewe Imani akisaini mkataba wa dola za Kimarekani milioni 40 kuitumikia timu ya Cleveland Cavaliers inayoshiriki ligi ya NBA mwaka 2015. Wakati huo huo pia alilipwa dola milioni 8 na timu ya New York Knicks, lakini bado alikuwa na tabia ya wivu na kazi yake ya uigizaji na kutojiamini kuwa mtu wake kwa maana ya mkewe. Noma. Vyanzo vya karibu na wanandoa hao vimedai kuwa Teyana amefanya maamuzi hayo baada ya kutunza faragha kwa muda mrefu, lakini ameonekana kuchoshwa na meseji za mmewe zenye lugha ya dharau na giriba, na wakati mwingine amekuwa akimkwamisha kushiriki kwenye majukwaa makubwa ya kazi zake na sherehe na hata kuanzisha ugomvi mbele ya umma.
Pigia mstari.
Tunadondokea plus 255 Bongo. Ni wakati mwafaka kabisa wa mwanzilishi wa mziki wa kuimbaimba kwenye lamara ya Bongo Flava Tanzania, Prince Dully Sykes kufurahia ubora wake uliodumu kwenye game kwa zaidi ya miongo miwili.
Ni kweli nimeweza kumaintain, kusustain. Unajua katika kazi unapopenda kazi yako na kazi itakupenda, lakini unapopenda kazi yako na ukaifanya kwa uweledi, basi lazima uone matunda. Mimi napenda kazi yangu na niko full package, yani navaa kimziki, naongea kimziki, natembea kimziki, naishi kimziki, kila kitu mziki. Siwezi kudrop kwa sababu naheshimu kitu nachokifanya. Watu wengi wanaweza kufanya mziki lakini maisha yao mengine hayaendi kimziki, uvaji wao si wa kimziki, kuongea kwao, kukaa, hawana ushirikiano vizuri na watu wanaofanya wao wawe kwenye tasnia kila siku, wawe kwenye karia yao. Na ndio maana unaona wana drop, wanaona wanaweza wenyewe kwa wenyewe wakadestroy career zao kwa sababu hawawezi kuwa karibu na watu ambao wanafanya career yao kuendelea. Yes, ni hivyo.
Pigia mstari.
Rapa Nay wa Mitego ni miongoni mwa wanamuziki ambaye haamini kulipa kisasi kwenye ubaya ambao amewahi kufanyiwa. Dharau, kejeli na kutoaminiwa hakumfanyi kushindwa kuthamini vipaji vipya na kuvisaidia.
Kwanza kabisa mi ni msanii wa tofauti. Mi siamini sana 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 katika ukubwa wa mtu ndio kufanya naye kazi. Mi naamini katika uwezo wa mtu. Kuna mtu anaweza kawa na uwezo alafu akawa hajapata nafasi. Ndicho ambacho nimejijengea. Napenda kufanya kazi na producers wachanga kwa sababu naamini wanakuwaga wana njaa ya kufika sehemu, kwa sababu hata wakubwa nao walikuwaga wachanga wakapewa nafasi na ndio maana wakawa wakubwa. Mi napenda kumpa mtu nafasi, ijapokuwa mimi kwangu ilikuwa ngumu sana wakati naanza kufanya mziki kupewa nafasi, wengi walikuwa hawaniamini, lakini mimi katika moyo wangu na kwenye nafsi yangu nilikuwa naamini siku nikipewa nafasi naweza nikafanya maajabu. Na ndio maana nimekuwa nimejijengea kwamba msanii mdogo au producer mdogo ukimpa nafasi ambayo unaamini ana uwezo, ukimpa nafasi ya kufanya kazi, mnafanya kazi nzuri zaidi kuliko kufanya kazi na producer mkubwa ambaye anaweza akatumia tu uzoefu, anaweza akatumia tu labda kwa sababu ana jina, basi kazi itaenda kufanya vizuri.
Pigia mstari.
Mwigizaji na mziki Genevieve Mpangala ambaye amewahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2010 amesisitiza kuishi katika mapenzi ambayo anayapa nafasi adhimu kwenye maisha yake.
Kwa kweli kama ilivyowahi kusemwa kwamba mapenzi yana run dunia. Yeah, mapenzi yana nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu kwa sababu ndiyo yanayofanya maisha yangu kuwa yana mwanga, yana furaha. Yeah, ni kuwa na mapenzi na watu wote wapendwa wangu ambao wananizunguka na ambao wananipa the motivation na pia wanaonipa ari ya kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo yeah, mimi kwa kweli nafasi ya mapenzi kwenye maisha yangu iko namba moja kabisa kwa sababu love inspires me.
Yes, hivi ndivyo ambavyo tumepigia mstari kwa siku ya leo kupitia The Splash ya Ebony FM. Mimi naitwa Chris B. Endelea kutufollow kwenye mitandao ya kijamii hususan kule Instagram kwa kuandika Ebony FM Global, ama ni cheki nami Chris B Official 2023 The Splash Fresh budede kabisa. Enjoy. Yep.
Stori zikimake headline.
Ukiangalia ile project nzima mi kama Hawa nimemsaidia.
Iwe Bongo,
Labda hajalipwa hela, lakini hakuongea na mimi.
nje ya Bongo,
The message in the song is a problem.
nyanda za juu kusini. Zinyake hizi hapa. Pigia mstari.